Niwatangazie Watanzania mbele ya bosi wangu alionipa ajira, mimi nimejiuzulu kuifundisha timu ya Dickson Job kwa sababu kubwa tatu. Sababu namba moja, bosi amheshimu kocha, anamuingilia majukumu yake, amekuja na lineup yake pale, ametaka watu wacheze, mimi nimepingana naye kwa sababu mimi kuna vitu naviona, mimi nimesoma mpira, naujua mpira kwa picha kubwa. Nikapanga vitu vyangu pale na lengo langu kubwa kama kocha nilikuwa nataka Morogoro leo iteteme. Kwa hiyo nimepambana kadri ya uwezo wangu, lakini ndio hivyo wenzetu wakamuinua Ninja kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Ninja akaja kuharibu shughuli, tukashindwa kutetema. Kwa hiyo nitangaze kwamba nimejiuzulu, na mimi nafahamu ni kocha mkubwa na CV kubwa. Kwenye haya matamasha haya ziko timu nyingi zinanihitaji. Kwa hiyo najiuzulu na ninafungua fursa sasa kwa viongozi wengine ambao wanajua mpira kuja kuzungumza na mimi nikafundisha timu zao. Nimeishi maisha magumu sana kwenye hii timu, ndugu zangu waandishi wa habari, msinione toka asubuhi na maji mnaona nimeshika toka asubuhi.
Umeteseka na nini? Chakula, malazi?
Boss na wanaye saizi baada ya ushindi. Hiyo timu hiyo. Mungu, jambo limekwenda salama. Tunawapongeza Dickson Job na Shomari Kibwana kwa idea yao, lakini wa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wote ambao wamekatisha likizo zao kuja kushiriki kwenye tukio hili. Tunawapongeza pia wana Morogoro ambao kwa hakika wameweka historia. Nafikiri mechi ya leo imejaza kuliko mechi za ligi ambazo zinapigwa hapa Jamhuri. Maana yake hichi ambacho tunasema ni kurudisha kwa jamii, hata washabiki wa mpira ambao msimu mzima walikuwa wanashabikia timu zao tofauti tofauti, leo wameungana kwa mchango wao wa shilingi 2000 wameweza kuhakikisha na wao wanarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wote ambao wamekuja, na nina uhakika kufanikiwa kwa msimu huu ndio mwanzo wa maandalizi ya event kubwa zaidi kwa msimu unaofuatia.